Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ubembe TV Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Ubembe TV Media ikipeperushia habari tofauti tofauti za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi leo tariki 17 Julai mwaka 2025 tunakusogezea habari zetu. Hii ni Ubembe TV Media, hakikisha una subscribe na comment na kushare.
Wanajeshi wa Uganda wameongeza uwepo wao mjini Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wakishirikiana na vikosi vya jeshi la FARDC katika operesheni zinazolenga makundi yenye silaha. Hatua hii inajiri kufuatia mashambulizi ya mauaji yaliyorekodiwa hivi karibuni katika eneo la Djugu. Siku ya Ijumaa, Julai 25, msafara wa magari 21 yaliyokuwa yamebeba wanajeshi wa Uganda uliingia eneo la Mahagi, kilomita 216 kaskazini mwa Bunia. Msafara huo ulipitia kituo cha forodha cha Mahagi kabla ya kuelekea Fataki katika eneo la Djugu. Ingawa eneo kamili la mwisho la wanajeshi hao bado halijulikani, vyanzo vya usalama vinaeleza kuwa lengo kuu la kikosi hiki ni kusaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kufuatilia vikundi vinavyojiamini vinavyohusika na vurugu katika maeneo ya Lopa na Nizi. Kupitia jukwaa la X, mkuu wa majeshi ya Uganda alilaani vikali ukatili unaofanywa na wanamgambo wa Codeco na kuwapa makataa ya siku 4 ya kuweka silaha chini. Kauli hii inaashiria msimamo mkali wa Uganda dhidi ya makundi yenye silaha yanayoendelea kuvuruga amani na usalama katika eneo hilo. Kukaribishwa kwa baadhi ya wadau. Wadau kadhaa wa kisiasa wamekaribisha ushirikiano huu wa kijeshi, wakitaka uenezwe kwa makundi yote yenye silaha yanayokataa kujiunga na mchakato wa amani. Jean-Pierre Bilisende Bakilisende, mbunge wa Djugu, alisisitiza umuhimu wa kunyang'anywa silaha makundi yote ikiwemo Zaire na CRP ya Thomas Lubanga ili serikali iweze kurejesha mamlaka yake kikamilifu. Alisisitiza kuwa mkataba ulitiwa saini mjini Kinshasa mwezi Juni kwa ajili ya kufuatilia makundi yote yenye silaha upaswi kulenga mtu mmoja. Hata hivyo, mbinu ya kijeshi haijaungwa mkono na kila mtu. Wawakilishi wa mashirika ya kiraia wana wasiwasi kuhusu hatari zake katika mkataba wa amani wa Aru 2 uliotiwa saini Juni 28. Mkataba huu ulishuhudia makundi kadhaa yenye silaha yaliyojitolea kuweka chini silaha zao na kujiunga na mpango wa kitaifa wa upokonyaji silaha. Wana wasiwasi kuwa operesheni hizi za kijeshi zinaweza kudhoofisha juhudi za amani zilizofikiwa kupitia mazungumzo. Ushirikiano huu wa kijeshi unatoa matumaini kwa baadhi ya wadau kuhusu kurejeshwa kwa amani, huku kukizuia hofu kwa wengine kuhusu hatari zake kwenye mikataba ya amani iliyokwisha sainiwa. Uhamisho wa hivi karibuni wa ukosefu wa usalama huko Bukavu, Kivu Kaskazini, unazua wasiwasi mkubwa. Shirika la Nouvelle Societe Dynamique la Sud Kivu limeripoti kuongezeka kwa wizi na ghasia hasa katika maeneo ya Mulambula, Itundu Aveni, Pharmakina na Chiriri katika wilaya ya Bagira. Kati ya Julai 21 na 23, takribani nyumba 10 ziliripotiwa kuibiwa huku visa na vuguvugu na uporaji vikiambatana na matukio hayo. Shirika hilo la kiraia linaeleza kuwa hali hii inaweza kuchangia na kutokuwepo katika kabisa kwa utekelezaji wa sheria katika ngazi za chini, jambo linalowaacha wakazi katika hali ya kujitetea. Zaidi ya hayo, Jumamosi Julai 26 kulikuwa na ripoti za operesheni ya M23 ya kuzuia barabara iliyofanywa nyuma ya hospitali kuu ya Bukavu katika wilaya ya Nkafu. Katika operesheni hii takriban vijana 10 walikamatwa. Kesi za haki ya umati wa na kulipiza kisasi pia zimeripotiwa na hivyo kuzidisha hali ya ukosefu na wasiwasi miongoni mwa wakazi wa jiji hilo.
Kuungana nami Ruben Lukumbuka katika makala ya yaliyojiri wiki hii, na miongoni ni pamoja na kesi dhidi ya rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila kusikilizwa wiki hii jijini Kinshasa. Lakini kabla ya hapo, waziri wa zamani wa sheria wa nchi hiyo Constant Mutamba alikana mashtaka dhidi yake kuhusu ubadhirifu wa fedha za umma. Ripoti moja wiki hii ilisema watu 65 waliuawa nchini Kenya kufuatia maandamano ya vurugu kati ya mwezi Juni na Julai mwaka huu. Uteuzi wa waziri mkuu mpya nchini Rwanda, hali nchini Sudan Kusini na eneo la Sudan, na pia tutaangazia eneo la Afrika Magharibi na kwengineko duniani. Kwa hayo na mengine zaidi, na kusihi msikilizaji kwa moyo mkunjufu, karibu na tuandamane hadi tamati. Makala hii inaanzia nchini DRC ambako siku ya Jumatano ya Julai 23 aliyekuwa waziri wa sheria katika nchi hiyo Constant Mutamba alikana mashtaka dhidi yake wakati wa ufunguzi wa vikao vya kesi yake kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma, ikiwa ni pamoja na fidia kwa wahanga wa vita mashariki mwa nchi hiyo. Kutoka Kinshasa, mwanahabari wetu Fredi Tendilonge alitutumia ripoti ifuatayo.
Tangu mwanzo wa kesi hii, waziri huyu wa zamani wa sheria alitaka kuwa wazi kuhusu mkataba na kampuni ya Zion. Mutamba amesema ulikuwa umeidhinishwa na waziri mkuu. Uhamisho wa dola milioni 19 ulifanyika kisheria na utathibitishwa.
Constant Mutamba hajachukua hata dola moja. Nataka hili linakiliwe na karani. Dola milioni 19 hazijaibiwa, zilitiwa kwenye akaunti hiyo ili kuanza ujenzi wa gereza la Kisangani ndani ya miezi 18 na ilifanyika kwa kuheshimu taratibu zote.
Baada ya kukataliwa kwa pingamizi mbili za kisheria zilizotolewa na upande wa utetezi, kesi hii ilidumu kwa zaidi ya saa 9. Waziri huyu wa zamani alihojiwa kwa kirefu na kuita kesi hii kuwa ya kihistoria, akidai kuwa amecheza mustakabali wake. Mahakama imeahirisha uamuzi ili kutoa uamuzi wa awali kuhusu uhalali wa hoja hizo. Kesi inayofuata imepangwa kusikilizwa tena Julai 30. Fredi Tendilonge, Kinshasa, RFI Kiswahili.
Kesi hii ikiendelea namna hiyo, kesi dhidi ya rais wa zamani wa nchi hiyo Joseph Kabila Kabange ilianza kusikilizwa siku ya Ijumaa katika mahakama ya kijeshi jijini Kinshasa. Rais Kabila anatuhumiwa kwa makosa ya jinai yakiwemo kushirikiana na uasi mashariki mwa nchi hiyo, usaliti, kuhalalisha uasi, mateso, kuua kwa risasi, kufanikisha kutekwa kwa jiji la Goma na kukaa huko, kuvuruga amani ya nchi na uhaini, ambapo baadhi ya makosa haya, msikilizaji, yanaadhibiwa na kifo chini ya sheria za DR Congo. Mwandishi wa RFI Florence Maurice alizungumza na makamu wa rais wa PPRD, chama cha Joseph Kabila, Aubin Minaku, ambaye ameiita kesi hii kuwa ni uamuzi wa kisiasa na kujaribu kumwondoa rais wa zamani Joseph Kabila kutoka katika ulingo wa kisiasa na kumsukuma kustaafu mapema, na kwamba ni ujinga mkubwa na aibu kwa nchi nzima ya Kongo, kwa sababu kesi hii, anasema, inakuja wakati watu wakitafuta amani, na miongoni mwa wahusika wakuu katika kufanikisha hili kupata amani ya kudumu katika nchi hiyo ni huyo rais mstaafu Joseph Kabila. Aubin Minaku anaeleza.
Qu'on est en plein dans un procès politique pour atteindre des objectifs politiques.
Tuko katika kesi ya kisiasa ili kufikia malengo ya kisiasa.
Atteindre des objectifs politiques. Vous êtes dans un processus de paix, de négociation.
Mko kwenye mchakato wa kutafuta amani huku majadiliano yanaendelea upande huu.
Le fait d'ouvrir un dossier judiciaire contre une haute personnalité présentant des préventions qui se contredisent entre elles, cela peut être considéré comme un décès plutôt politique.
Inakuja hatua ya kumfungulia mtu kesi, tena mtu mashuhuri. Mnazitoa sababu zinazopingana. Hicho ni kifo cha kisiasa. Mwishoni wa mchakato wote huu ni aibu kubwa.
La finalité de toutes ces procédures, c'est ne pas permettre à Kabila de prendre une part active dans le processus politique futur de négociation, une retraite politique anticipée.
Hii ni kutaka kumzuia kutohudhuria tena juhudi za upatikanaji wa mwafaka kwenye majadiliano. Ni kama kumpa mtu fursa ya kustaafu mapema.
Sauti yake Aubin Minaku, makamu wa rais wa chama cha PPRD chake Rais Joseph Kabila Kabange, kama alivyozungumza na mwandishi wa RFI Florence Maurice.
RFI.
Na kabla ya kulikunja jamvi la yaliyojiri wiki hii huko DRC ni kwamba kwa mara ya kwanza tangu kutiwa saini kwa rasimu ya makubaliano ya kutafuta mwafaka wa mzozo wa mashariki mwa nchi hiyo baina ya utawala wa Kinshasa na waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda, serikali ya Kinshasa kupitia kwa waziri wake wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani ilisema kwamba taifa hilo linakaribia kupata amani, huku Jacquemain Shabani akisema kulingana na kalenda ya mazungumzo yapo matumaini ya kupatikana kwa amani hiyo.
Si vous faites une bonne lecture de ces différents documents, il y a calendrier qui est sous-entendu dans les différents paragraphes autour de la médiation qatari à Doha pour la rédaction et la signature de cet accord de paix, de l'accord de paix tant recherché.
Ukisoma vizuri nyaraka mbalimbali, kuna kalenda ambayo imepangwa. Kwa hivyo kwa kipindi ambacho tayari kinafahamika, tutarejelea majadiliano chini ya usimamizi wa Qatar kule Doha, na kwa ajili ya kuandika na kusaini makubaliano ya amani, makubaliano ambayo tumetafuta kwa muda mrefu.
Et après, nous allons entrer dans son implémentation, ce qui va nous permettre de consacrer et de réaliser ça que nous recherchons tous.
Na baadaye kutakuwa na utekelezwaji ambapo tutajikita zaidi kutekeleza amani tunayotafuta sote.
Donc, il y a énormément d'espoir, mais cet espoir nécessite que nous restons en tant que nation, en tant que peuple, que nous restons engagés.
Kwa hivyo kuna matumaini makubwa, lakini matumaini hayo yanahitaji sisi kama taifa kuwa kitu kimoja.
Pande hizo mbili zilitia saini rasimu ya makubaliano Jumamosi ya tarehe 19 mjini Doha, ambapo azimio hilo kuelekea makubaliano ya amani lilijumuisha kusitisha mapigano mashariki mwa Kongo, na ambapo bado mapigano yanaendelea kuripotiwa. Na azimio hilo lilisainiwa baada ya miezi mitatu ya mazungumzo kule Doha, Qatar. Jumatano ya Julai 23, msikilizaji, Rais wa Rwanda Paul Kagame alimteua Justin Nsengiyumva kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo, na hivyo akachukua nafasi ya Edouard Ngirente ambaye alishikilia nafasi hiyo tangu mwaka wa 2017 kabla ya kufutwa kazi, kulingana na taarifa iliyotolewa na ofisi ya msemaji wa serikali wiki hii jijini Kigali. Katika hafla iliyoongozwa na Rais Kagame siku ya Ijumaa ya Julai 25 wakati wa kuapishwa kwake pamoja na baraza lake la mawaziri, Nsengiyumva aliahidi uaminifu wake kwa Jamhuri ya Rwanda na kuheshimu katiba na sheria za nchi. Profesa Pacifique Malonga, bila shaka unanipata vema kwa njia ya simu hapa. Wewe kama mtaalam wa siasa za Rwanda ukiwa pale Kigali, unafikiri ni nini mtazamo wako kuhusu mabadiliko haya ya baraza la serikali?
Mimi nafikiri ni swala la kikatiba, kwa sababu katiba ya Rwanda inasema kwamba endapo waziri mkuu kwa sababu yoyote ile akiondoka na baraza lake lazima liondoke. Kwa hivyo basi, waziri mkuu alivyoondoka, ikabidi na baraza lenyewe lote liondoke na kuje na baraza jipya. Kwa hivyo mi naona kwa kweli kwamba hamna mabadiliko makubwa.
Na nini matarajio ya wananchi wa Rwanda kwa baraza hili jipya chini ya waziri mkuu mpya Justin Nsengiyumva?
Mimi nafikiri kwa kweli kwamba sitegemee mambo mengine mapya. Mawaziri karibu wote wamerudi. Kwa hivyo basi, ambaye hakurudi ni yule waziri mkuu. Kwa hivyo yeye ni waziri mkuu kuwafahamu mawaziri wake na kuwaongoza kutokana na sera mpya alizokuja nazo. Ni zipi hizo? Mimi kwa kweli siwezi kukwambia ni hizi, kwa sababu mimi sio waziri mkuu, ila tu najua huyu ni jamaa inafahamika ni mchapakazi kweli kweli.
Na asante sana Profesa Pacifique Malonga. Nikumbushe kuwa wewe ni mchambuzi na mtaalamu wa siasa za Rwanda ukiwa pale Kigali huko Rwanda.
RFI Kigali 91.9 FM.
Na sasa tuelekee nchini Kenya ambako juma hili tume huru inayosimamia utendakazi wa idara ya polisi IPOA wiki hii ilitoa ripoti inayoonyesha kuwa watu 65 waliuawa katika maandamano ya hivi karibuni ya mwezi Juni na Julai, huku ikiwatuhumu wanausalama kutumia nguvu kupita kiasi katika kukabiliana na waandamanaji. Minzileti Ijai anatufahamisha zaidi.
IPOA imesema watu waliopoteza maisha walipigwa risasi na polisi wakati wa maandamano dhidi ya serikali yaliyofanyika Juni tarehe 12, 17, 25 na Julai 7. Polisi wameshutumiwa kwa kukiuka kanuni za kimataifa kuhusu matumizi ya nguvu kupita kiasi, ambapo imebainika kuwa walishindwa kulinda haki na usalama wa raia wa kawaida. Maandamano ya Sabasaba ndiyo yalikuwa mabaya zaidi, ambapo IPOA imesema watu 41 walipoteza maisha, raia 156 walijeruhiwa wakiwemo polisi 72. Aidha, ripoti hiyo imesema wahuni waliokuwa wamejihami waliwavamia waandamanaji na kuvunja na kuiba maduka ya watu, na katika baadhi ya maeneo polisi walionekana kulemewa na watu hao wenye silaha. Ripoti hii inakuja baada ya Rais William Ruto wiki kadhaa zilizopita kuwatetea polisi na kuwaambia wawapige risasi za miguuni waandamanaji wenye vurugu, kauli ambayo imeshutumiwa na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu.
Huku haya yakijiri namna hiyo, Minslet, Rais wa Kenya William Ruto aliendelea kuwasuta, kuwakosoa wapinzani wake ambao alisema hawana mpango mbadala kwa wananchi wa Kenya, hususan vijana, ikiwa ataondoka madarakani. Badala yake alidai kwamba wamekuwa wakisambaza chuki na ukabila. Akizungumza katika ziara yake kukagua ujenzi wa kingo za mto Nairobi, Ruto aliwaasa vijana kutowakubali viongozi hao wasio na mipango ya maendeleo.
Just like those who were there before me.
Kama ilivyokuwa kwa watangulizi wangu, muda wangu utakapowadia nami nitaondoka.
My time will come and I will go. But respectfully, sirs, madam, let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go?
Lakini kwa heshima nawauliza wapinzani, nini sababu zenu za kusema kwamba mnamtaka Ruto aondoke?
I'm sure it's not because of the spelling of his name.
Na uhakika sio kwa sababu ya jina lake, lakini huenda ni kwa sababu hamkubaliani na sera za serikali au namna anavyoendesha nchi.
Maybe because you don't agree with the ideas, policy, and the plan he has for us, which is okay.
Hiyo ni sawa, lakini basi nawasihi mtuoneshe mpango wenu mbadala, kwa sababu ninapoendelea kuwasikiliza hamna mpango wowote mnaozungumzia.
But please, would you kindly favor us with your counter plan, with your alternative plan? Because the more I listen, the more it is sloganeering.
Hatuwezi kubadilisha mpango uliopo ambao haupendwi bila ya mpango wowote.
It's not about a plan. It's not about an alternative plan. We cannot replace a plan you don't like with nothing.
Ni sauti yake William Ruto, rais wa Kenya. Na, lakini pia habari iliyopewa uzito katika nchi ya Kenya jumaa hili ni kuachiwa kwa dhamana kwa mwanaharakati maarufu Boniface Mwangi baada ya kufunguliwa mashtaka mahakamani ya kumiliki silaha bila kibali na ushiriki wake kwenye maandamano ya Juni 25, tuhuma ambazo hata hivyo Boniface Mwangi alikanusha. Chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD kilipata viti vyote vilivyopo vya Senate katika uchaguzi uliofanyika Jumatano katika majimbo matano mapya ya nchi hiyo. Matokeo yaliyoshangaza kwa waangalizi wengi na wakosoaji wa hali ya kisiasa inayoendelea wakati huu katika nchi hiyo ya Burundi, kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Ali Bilali na maelezo zaidi.
Uchaguzi wa useneta uliendeshwa na madiwani wa jumuiya waliochaguliwa hivi majuzi katika uchaguzi wa manispaa uliofanyika Juni 5 na ambao uligubikwa na utata. Kulingana na kanuni za uchaguzi za Burundi, kila mkoa hutuma maseneta wawili kwenye baraza la juu la bunge waliochaguliwa na chuo cha wajumbe wa baraza la jumuiya kutoka asili tofauti za kikabila. Maseneta hawa wanaweza kuteuliwa na vyama vya kisiasa, miungano au kuendeshwa kama wagombea huru. Licha ya kushiriki katika uchaguzi huu, chama cha upinzani cha CNL kilishutumu mchakato huo kuwa hauna uhalali. Akizungumza na vyombo vya habari kabla ya kupiga kura, msemaji wa CNL Terence Manirambona alielezea uchaguzi huo kama usio wa kushangaza.
Asante sana Ali Bilali. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP jumaa hili lilisema huenda litalazimika kupunguza mgao wa chakula nchini Sudan Kusini kufikia mwezi Septemba ikiwa ufadhili wa haraka hautapatikana. Kulingana na WFP, uhaba wa fedha unamaanisha kuwa linaweza kuwafikia watu milioni 2.5 pekee wanaohitaji msaada kwenye taifa hilo. Kwingineko Afrika, tukianzia kule Malawi, wagombea Wasiopungua 20 wanatarajiwa kuwasilisha fomu zao za uteuzi kwa tume ya uchaguzi ya Malawi MEC kugombea katika kinyang'anyiro cha urais mwezi Septemba tarehe 16, ambapo kuwasilishwa fomu hizo kutaanza Julai 24 hadi 30. Chimbiza Msimko ni mwandishi wa habari wa kituo cha taifa nchini Malawi.
Wananchi wa Malawi wanajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Huu ni uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Huu uchaguzi utafanyika tarehe 16 Septemba mwaka huu. Kwa sasa ile kazi inaendelea kazi ya kujiandaa. Kuna tume ya uchaguzi inaitwa Malawi Electoral Commission. Nasema siku ya leo hii tume ilianza kupokea barua rasmi au barua rasmi kutoka kwa wagombea. Wagombea urais wako 22, na hii kazi ya kupokea hizo barua itaendelea hadi 30th Julai mwaka huu.
Chimbiza Msimko huyo kutoka Malawi. Na kwa mujibu wa ratiba ya tume ya uchaguzi ni kwamba Joyce Banda atakuwa wa kwanza kuwasilisha fomu zake akifuatiwa na Peter Mutharika. Nchini Nigeria, wanajeshi wamewaua watu 95 kutoka kwenye kundi lenye silaha kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, na hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa wiki hii na Umoja wa Mataifa. Victor Moturi anaeleza zaidi.
Ripoti zinasema mauaji hayo yalitokea siku ya Jumanne wiki hii katika vijiji vya Warara na Ragada katika jimbo la Niger, wakati jeshi la serikali lilipoanzisha operesheni ya kushtukiza dhidi ya watu wenye silaha. Mauaji ya watu hao yanakuja wakati huu watu wanaomiliki silaha wakiendeleza visa vya utovu wa usalama hasa kaskazini magharibi mwa Nigeria kwa kuvamia raia, kuwaibia, kuteketeza makazi yao kwa moto na kuwateka. Wanajeshi wa Nigeria waliwaua watu wengine 150 wenye silaha katika jimbo la Kebbi kaskazini magharibi mwa nchi hiyo.
Kwengineko duniani, tukianzia huko Israeli wiki hii, ni kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron juma hili alisema nchi yake itatambua rasmi eneo la Palestina kama taifa huru, uamuzi ambao haujapokelewa vizuri na mshirika wake nchi ya Marekani na Israeli zinazodai kwamba kufanya hivyo ni sawa na kuunga mkono ugaidi wa kundi la Hamas. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot aliitaka Israeli kuwaruhusu waandishi wa habari za kimataifa kuingia kwenye ukanda wa Gaza ili kueleza kinachoendelea.
Kwanza napenda kusema kuwa operesheni hii mpya ya ardhini ni ya kusikitisha sana. Hakuna tena sababu yoyote ya uwepo operesheni za kijeshi za Israel huko Gaza. Ni operesheni ambayo itahatarisha hali kuwa mbaya zaidi ya ilivyo sasa na kusababisha kuwalazimisha wananchi kukimbia zaidi makazi yao, na tunalaani vikali hali hii na tunatoa wito wa usitishwaji mapigano mara moja.
Ni sauti yake Jean-Noel Barrot, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa. Tumalizie makala hii na kilichojiri huko Thailand, ambako Ijumaa ya wiki hii mamlaka za Bangkok zilisema zaidi ya watu 100,000 wamekimbia mapigano katika mpaka kati ya Thailand na Cambodia, wakati huu idadi ya vifo ikiripotiwa kuongezeka kutoka kila upande, huku mataifa yenye nguvu yakitaka pande hizo kusitisha uhasama. Mwanahabari wetu George Ajowi aliandaa ripoti ifuatayo.
Mzozo huo unaendeleza machafuko ya zaidi ya karne moja kuhusu eneo la mpakani linalong'ang'aniwa na mataifa hayo jirani ya kusini mashariki mwa bara Asia. Kila upande unalaumu mwenzake kuanzisha vita hivyo, huku Thailand ikishtumu Cambodia kwa kuishambulia kwa maroketi, huku wanajeshi wa Thailand wakilenga kambi za jeshi za Cambodia. Makabiliano hayo yamekuja wakati huu Thailand ikiwa imefunga mpaka wake na Cambodia, huku Cambodia nayo ikilegeza ushirikiano wake wa kidiplomasia na Thailand. Waziri Mkuu wa Cambodia Hun Manet ameomba mkutano wa dharura kwenye Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ili kujadili suala hili, akishtumu Thailand kwa uchokozi.